Zenu, maana zina baraka za askofu mkuu. Yaani maana yake fanyeni, yaani una uhuru wa kufanya. You have got full autonomy, nguvu ya kutosha ya kusimamia haya mambo bila kuuliza mahali pengine popote. Nani ameelewa kitu na nimesema? Ni kwa nini anataka huku chini kuwe bora? Anataka kupasimamisha huku chini. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo kiongozi mtumishi hajiangalii yeye, anaangalia nasimamishaje wengine na watengenezaji wengine na waimarishaji wengine. Kuna watu hao wanataka tu wao ni special. Haimaanishi mama yako hajazaa tu mtu special wewe peke yako. Kuna special wengine, hata mama wengine wamezaa watu special. Waache na watoto wa wengine wang'ae. Wang'arisheni na watoto wa wengine. Nani amenielewa kitu nazungumza? Ndio. Naona mikono haitaki kunyanyuka. Ndio. Bwana asifiwe sana. Ndio hivyo sasa. Kiongozi mtumishi hushiriki mamlaka, hutanguliza mahitaji. Kiongozi mtumishi hushiriki mamlaka, hutanguliza mahitaji ya wengine na kuwasaidia watu kukua na kufanya kazi kwa kiwango cha juu iwezekanavyo. Yuko kutaka kuona ndani ya mtu kuna nini na kile nini kitokee. Kuna watu hawaamini wengine kabisa. Na haamini kama fulani anaweza kufanya. Mbona hata wewe uliaminiwa? Ngoja niwaambie kitu. Hakuna mtu anainuka bila kuinuliwa na mtu. Nitafutieni huyo mtu. Nitafutie mtu mmoja ambaye ameinuka peke yake. Mungu akitaka kuinua mtu, hutafuta mtu wa kumuinua mtu. Mungu akitaka kukutoa mahali, anatumia mtu kuwa ngazi kwa ajili ya watu wengine, kuwa sababu ya wengine kunyanyuka, kuwa sababu ya wengine kufika mahali fulani. Usiwe sababu ya wengine kukwama. Kuna watu hata wakisikia taarifa zako mbaya wanafurahi kwa sababu ya jinsi umewakanyaga watu. Sijui kama kuna mtu ananielewa kitu nazungumza. Yaani nafika mahali hata watu wakisikia taarifa zako mbaya ndani yao ni kama wanafurahi kwa sababu tu ya namna ulivyokanyaga watu. Haupewi nafasi ya uongozi ukanyage watu. Nimeshawaambia kuna waangalizi ambao wamezuia makanisa yasijengwe. Eti eneo hili lote la kwangu hakuna kanisa kujengwa. Nikataka kupanda kanisa mahali, yule niliyemtuma akaambiwa upande kanisa hapa. Na hakuna kanisa kabisa. Upande kanisa hapa. Akaulizwa, nani kakutuma? Nimrod. Anauliza Nimrod ni nani? Kwanza Nimrod hata hatumfahamu. Akaambia mimi ni mchungaji msimikwa. Nikafika mahali nikasema kumbe unajua hizi nafasi za kusimikwa, uhubiri na utendakazi zimewekwa kwa nia nzuri. Sasa tusizitumie vibaya. Ngoja niwaambie, haimaanishi kwamba wewe ni mchungaji msimikwa ndio uko bora, kwamba wewe ndio bora kuliko wengine. Ngoja nikwambie, kwenye wito wa Mungu hakuna msimikwa, hakuna mhubiri, hakuna mtendakazi, wote ni watumishi. Swala la msimikwa, mhubiri na mtendakazi ni la TAG, sio kule mbinguni. Ni utaratibu wa taasisi ili taasisi iwe imara. Sasa tutambue kwamba sisi ni taasisi, lakini sisi ni kitu cha kiroho. Kwa hiyo isifike mahali ukadhani kwamba wewe ni bora kwa sababu umesimikwa, na ukadharau yule mwingine ambaye hajasimikwa, ukafikiri yeye hafai. Kwa bwana wake ikiwa anasimama, wewe ni nani?